I'm glad you're okay kabisa na unafanya poa kabisa. Jumanne ya leo au Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa tatu, ambapo tunaenda kukamilisha mwezi wa tatu, tunaenda kumaliza tena mwezi mwingine katika mwaka 2023. Ni good news au tuseme adhimio ambalo aliweza kuliweka makamu wa rais wa nchini Marekani, Kamala Harris, basi anaenda kulitimiza au tuseme anaanza kulitimiza kuanzia sasa. Baada ya kusema kwamba atafika nchini au atafika barani Afrika na kufanya ziara katika mataifa matatu, basi ziara yake ameianza hii leo huko nchini Ghana, ambapo ndo nchi ya kwanza alipoweza kufikia. Then akishatoka hapo atakuja Tanzania na atamalizia Zambia. Katika ziara yake hiyo ambayo anakuja kuifanya katika bara la Afrika, basi siku ya leo au kuamkia leo, basi ameweza kushare good news kwa watu wote ambao tuseme kwa wale watu wote wanapenda kumfuatilia, na ameweza kuonyesha namna gani au kwa upendo gani jinsi anavyosupport vitu vya Afrika, anasupport tuseme mziki wa Afrika na ukanda mzima wa Afrika, na the way anavyosupport. Siku ya leo bana ameweza kutoa listi ambayo wasanii atatamani katika ziara yake atakayokuwepo basi waweze kushiriki, na atakapokuwepo basi na wao wawepo katika mataifa ambayo atakaweza kufika. Na listi ambazo ameweza kuzitoa, basi kuna wasanii baadhi ya hapa Tanzania wameweza kuibuka na wameweza kutajwa katika listi hiyo. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho wengi hawakutarajia na wengi hawakutegemea, lakini imeweza kuwa na imeweza kutokea hivyo. Basi kupitia mtandao wa kusikilizia muziki Spotify, makamu wa rais Kamala Harris aliweza kutoa track list au playlist ya wasanii au playlist ya nyimbo zake 25 ambazo atapenda zipigwe kipindi ambacho atakuwepo katika ziara yake ambayo atakuwa anaifanya katika mataifa hayo matatu. Na katika listi hiyo ambayo ameweza kuitoa, basi wasanii wa Tanzania wameweza kuibuka ndani au miongoni mwa listi hiyo ambao wapo, ambao wameweza kupata nafasi hiyo. Msanii wa kwanza kabisa ni Harmonize ambaye ameweza kuibuka na kigongo cha Single Again, ambapo inaonekana kwamba ni ngoma ambayo pia Kamala Harris au makamu wa rais anaweza kuikubali sana, anaweza kuipenda. Na ngoma nyingine ya Kiss ambayo ni ngoma ya Jux ambayo alimshirikisha Marioo na mwanadada huko Afrika Kusini, South Africa, ambayo ni ngoma ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana, na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Na msanii mwingine ambaye ameweza kupata nafasi ya kutajwa ni msanii Official Zuchu, ambapo ngoma yake inaenda kwa Utaniua ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Na msanii mwingine ni Alikiba, ambaye Alikiba tunajua ana ngoma kama mbili ambazo ameweza kurelease, ambazo moja ni ya Kings Music pamoja amefanya nao, na ngoma yake moja ambayo ya Mahaba. Sasa ya Mahaba imeweza kuingia katika listi ambazo makamu wa rais naye pia anapenda kuisikiliza. Msanii mwingine ni Jay Melody, ameingia katika kigongo chake cha ngoma ya Sawa ambayo tunajua inafanya vizuri sana. Ni ngoma, tuseme ni msanii ambaye amekuwa akiachia hit to hit au back to back ambazo zinakuwa na consistency ile ile moja, maana yake anakuwa anafanya vizuri sana. Msanii mwingine kutokea katika kiwanda cha muziki cha burudani cha lebo ya WCB ni Mbosso Khan. Ni ngoma yake ya Shetani ambaye aliweza kumshirikisha marehemu Costa Titch. Hii pia imeweza kutajwa katika listi hiyo ambayo makamu wa rais anaweza kuikubali. Na ngoma nyingine ni ya Darasa, tuseme Darasa ndo rapa ambaye ameweza kuibuka kupata nafasi hiyo kutajwa na yeye katika track list ya makamu wa rais wa huko nchini Marekani. Ngoma inaenda kwa Nobody. Kwa hiyo ni wasanii ambao wameweza kupata nafasi kushiriki. Na msanii mwingine wa mwisho ni Marioo TZ ambaye amepata nafasi hiyo kushiriki kwa ngoma yake ambayo inajulikana kama Lonely, ambayo inapatikana katika albamu yake The Kid You Know. So hao ndio wasanii ambao wamepata nafasi kuweza kushiriki katika playlist ambayo makamu wa rais anategemea kwenda kuitumia atakapokuwa katika ziara katika mataifa hayo matatu. Hii ni KASI Media, Kasi Update, tupo kukupa update zote kabisa ambazo zitakazoendelea kujiri huko bana katika kiwanda kizima cha muziki au katika kiwanda kizima cha burudani. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako na sisi tutapita nayo kibabe kabisa.